Kwanza nawashukuru sana, nawashukuru watu wote walionisupport, nashukuru mashabiki, wadau, nashukuru media mbalimbali, online media. Wote nawashukuru kwa support yenu. Mmekuwa mstari wa mbele sana kusupport vitu vyangu, kusupport EP yangu, na pengine ningesema nafanya mwenyewe nisingeweza, ila uwepo wenu umesaidia kwa kiasi kikubwa kufikisha Room Number 3 leo hii hapa tunapopazungumzia. Kwa nawashukuru sana na Mungu awabariki sana kazi zenu.
Okay, Mbosso, wakati unaachia albamu hii ulikuwa unaona nini mbele? Nini ulichokuwa unakiona kwenye albamu?
Mwenyezi Mungu hajanipa iko kipawa. Sidhani kama kuna mtu kapewa iko kipawa cha kuona mbele, yani cha kuona kesho. Mimi Mungu hakunijalia. Pengine wewe Mungu kakupa hiyo karma. Mimi hajanipa, ila nilikuwa nimejiwekea tu imani ya kwamba itakuwa safari nzuri, mwanzo mzuri wa maisha ya kwangu mimi na watu wote waliokuwa nyuma yangu na mashabiki zangu wote wanaenda kusikia safari mpya nzuri ya Mbosso.
Okay, comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na ni video ambayo uliweza kumuinua.
Okay.
Yaani wakati una perform kwenye moja ya sherehe pale Mlimani City, Rais Mwinyi aliguswa na wimbo ambao ulikuwa unauimba wa Power, akainuka na kucheza kwa furaha.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie moyoni ulijisikiaje na ilikuwaje kuwaje?
Ni faraja. Kuna vitu inakuwa ni faraja sio na kifani, ni furaha ambayo inakuwaga haina mithili tunasema. Kwa hiyo nilifurahi kuona ukimwona Mheshimiwa Rais, kumbuka ni Mheshimiwa Rais. Leo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Ukimwona anainuka, anafurahia na mkewe Mama Maria, unaona kabisa ni upendo ndani yao, wanapenda muziki wangu, wanapenda kazi zangu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na Mungu awabariki sana. Ili inaonyesha ni kiasi gani wanasikiliza pia kazi zangu.
Okay, sawa.
Mbosso, Diamond aliweza kufunguka kutoka kwenye Room Number 3, ngoma ambayo anaipenda ilikuwa Kinipawa, akamdedicatea Zuchu.
Ndio. Ndio.
Alikiba pia nakumbuka umeonana naye siku za nyuma hapa na akasema Viola ndo ngoma ambayo anaipenda sana na Asumani.
Ndio. Na Viola na Asumani. Mimi
Kwako wewe favorite track ya kutoka kwenye Room Number 3 ni ipi?
napenda nusu saa.
Kwa nini Nusu Saa ni ngoma ambazo sio imechukuliwa vile kwenye jamii, lakini Power na Viola, lakini kwako kwa nini Nusu Saa?
Naipenda sana. Unaweza usione hivyo lakini kumbuka nusu saa ndo nyimbo namba 2. Yaani ya Viola imeanza sasa hivi baada ya kumuona bonge la dada. Lakini nusu saa ndo ilikuwa ngoma namba 2.
Ndio.
Nusu saa naipenda kwa sababu ni wimbo ambao mimi naupenda tu. Kwa sababu kuna muda mapenzi hata yanaga kwa nini. Kwa hiyo mimi naupenda. Mimi naupenda sana nusu saa kuliko nyimbo zangu zote.
Kuna story behind imejificha Nusu Saa, Mbosso kuipenda Nusu Saa.
Hapana, labda kwa sababu mimi napenda mambo ya live music. Kwa hiyo mule kwa sababu nyimbo nzima vyombo vingi vimelia live, magitaa live, vinanda, bass guitar. Na naweza nikasema ni moja production ambayo imegharamikiwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana pengine naipenda sana hiyo.
Okay, sawa. Mbosso, nataka kujua albamu yako sasa hivi inafanya vizuri sana mtaani.
Ndio.
Imefanikiwa kwa asilimia ngapi kwenye zile target zako ambazo wewe mwenyewe uliweka?
Mimi sikuweka target, nisiwe muongo.
Yes.
Niliweka kwenye nafasi ambayo Mwenyezi Mungu atanibariki. Nilikuwa naongea na kina Kennedy na Mbina kwenye kipindi kuna Jim Jackson. Nikamwambia nilichojaribu kukifanya, nilipambania muziki wangu kwa asilimia 99.9. Naomba unielewe kwa makini.
Yes.
Nilichagua kupambania muziki wangu na kari yangu kwa asilimia 99.9 upande wa audio, production kwa ujumla na vitu vyote. Alafu nikaenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu, nimepambana asilimia 99.9 mja wako.
Yes.
Naomba sasa hii moja Mola wangu, sidhani kama itakushinda labda. Kwa hiyo nibarikie kwenye hii moja.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwa sababu niliweka nguvu kubwa sana, alafu nikajitahidi kujaribu kumrahisishia Mungu wangu, kwa sababu alishasema jisaidie ili nami nikusaidie.
Nikusaidie. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana imekuwa baraka kubwa. Mashabiki nao wakapokea, mkasupport, leo tuko hapa tunaongea vizuri.
Okay, sawa.
Okay, Mbosso, mimi nataka kujua kitu kimoja kwamba wewe ulikuwa WCB lakini sasa hivi unafanya mambo yako na tunaona the way uko kwa amani kabisa.
Ndio.
Tumeona clip ambayo ulikuwa unazungumza na Alikiba. Tuambie, ukaribu ule ulikuwepo ulipokuwa WCB au ni baada ya kutoka?
Yani tuna ukaribu sana sana Abdu, naweza nikasema. Hadi tunaonana, labda nikiwa naenda kuonana na Abdu, nitakutana naye, nitasalimiana naye hivyo. Hata ile lolote ya juzi sio ukaribu, kwa sababu ndugu waandishi jamani, mtu tunaekaga maneno vizuri. Msiseme ukaribu na Alikiba. Mimi nimeenda kwenye chombo chake, nimehojiwa, nimetoka, nimekutana naye, tumesalimiana, ni baraka. Yani kukutana mwenye chombo, kukutana naye kipindi ondoka ni baraka. Sasa sana nimekuja hapa, ningekutana leo na bosi Kusaga. Nimeenda Wasafi nikakutana na Diamond, ni baraka. Kuna namna mkikosea kuipresent inaleta maneno mabaya. Unaona nani kwa kule ulikuwa uzungumzi naye, huku unazungumza naye, sio huku unazungumza, hamna. Sisi tunaonana, tunasalimiana, lakini jana ilikuwa bahati tunatoka na waandishi wa Crown walikuwepo pale, Na vijana wangu pia walikuwa pale, tukachukua kama content kuonesha watu bwana alivyofika hapa alikutana na msanii mwenzake, kaka yake legend kwenye mziki na mkurugenzi wa klabu.
Sawa.
Mbosso, lakini sio mara kwanza kuonekana Kings. Tutegemee chochote kutoka Kings kwa wasanii hata Alikiba pia.
Nashukuru tena umenisaidia. Nafikiri pia unatakiwa umjibu na huyo kwamba sio mara ya kwanza mimi kwenda Kings.
Na namsaidia ndugu mara kwanza ilikuwa studio, mara hii tumeona radio.
Yani mimi shaenda pale pale same place. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kwa sababu mimi mwanamuziki, nafanya muziki na wao wanamuziki, kwa maisha inabidi yaendelee.
Mbosso, kuna hii comment wanasema Kawabe.
Mnamkata sana, wewe muachie huyo kwanza. Hem, twende mwanangu.
Sawa Mbosso, turudi nyuma kidogo kwenye EP ya Kani 2022. Tukifuatilia ile EP tunakutana na kolabo nyingi sana kuliko nyimbo ambazo umefanya mwenyewe. Lakini kwenye hii EP ambayo imetoa sasa hivi 2025, nazungumzia Room Number 3, ngoma zote ambazo umeziachia mule ni zote umezifanya mwenyewe.
Ndio, swali zuri sana.
Nataka nipate hapo oni lako, kwa nini umeamua kuja na kufanya kazi mwenyewe bila kumshirikisha msanii yoyote tofauti na ile EP ya kwanza 2022?
Swali zuri sana, nimependa kwa sababu ni swali ambalo sijaulizwa mara kwa mara na napenda nilielezee. Nilichagua kufanya kwa sababu room number 3 ni room ambazo ni zitamhusu Mbosso.
Sauti napiga vizuri. Sauti napiga.
Na wakiachilia hivyo, nilikuwa nataka watu wafahamu kwanza uwezo wangu kwamba kusiwe na kitu kichwani kwako kimejitengeneza.
Okay.
Nataka nikiondoe hicho kwanza, nikuprove kwenye hicho kitu ambacho pengine unacho kichwani kwamba Mbosso hivi, Mbosso vile. Nitaka nitengeneze hiyo imani kwako kwamba Mbosso anaweza akafanya hivi afu mwenyewe na vitu vikaenda. Hadi sasa hivi tunapozungumza tunazungumzia room number 3 ambayo kaimba Mbosso mwenyewe yani. Hakuna hata collab moja na vitu vimeondoka.
Ndio, lakini pia tukisalia kwenye ngoma kama ya Asumani, tumeona Mbosso umetupa ladha mpya ya mnanda. Pengine mashabiki walikuwa hawajatarajia kuona Mbosso anakuja na mnanda. Kwa sasa hivi mnanda umekuwa sio mziki pendwa ambao unafanywa pia na wasanii wakubwa. Ulifikiria nini mpaka ukaja na staili ile ya mnanda?
Labda wewe kama ufuatilie, lakini mnanda singeli sasa hivi ni moja ya muziki ambao unapendwa sana. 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 Yaani singeli, mnanda, sijui mchiriku. Kwa namna yote utakaoita yeye, jua ni muziki ambao sasa hivi unapendwa sana.
Okay.
Mbosso, kwa kumalizia, nakumbuka Viola baada ya kutoka imekuja na upepo wake wa bonge la dada.
Ndio.
Na watu wakasema kwamba Queen ameibeba sana ile ngoma. Wewe take yako unaweza ukasema nini?
Inawezekana kweli amebeba ngoma. Kwa nini sasa nikatae? Amebeba ngoma. Au natakiwa nimkatalie? Kacheza vizuri, watu wamependa. Lakini kumbuka kacheza ngoma ambayo imeimbwa na Mbosso. Yaani hajacheza nyimbo yake Queen. Haujanielewa labda.
Hivi ile ngoma ni kuna design kutungiwa Queen pale au?
Hapana, hapana, hapana. Ni nyimbo ambayo nimetengeneza na nyimbo inaitwa Viola. Lakini kwa sababu Queen alienda kucheza na tujua vijana tuna vitu vyetu vinatuvutia kwenye macho. Tukapenda kile tulichokiona, kwa ndo tukaondoka na Queen. Lakini
Okay, sawa Mbosso, unajisikiaje kuona kwa mara nyingine tena unamuibua mtu ambaye anakuwa maarufu, anajipatia show sasa hivi, wasanii wengi wanamuita.
sahihi.
Unajisikiaje kuona issue kama hiyo mzee wangu inatokea tena kwa upande wako mara nyingine?
Hiyo ndo ilikuwa target ya mimi kuwa hapa leo, ya mimi kuwa na Kani Music.
Yes.
Lengo ni kuwa na generation ambayo itazungumza kwamba hii alianza kupitia Mbosso. Hiyo ndo lengo. Ndio hii niko na vijana tofauti tofauti ambao tunafanya kazi pamoja. Tayari naizungumzia ni generation yangu sasa naifufua. Kesho na kesho kutwa tuchukue na watu wengine na wengine na wengine. Umeona leo hii ukimzungumzia Bonge la Dada, unaona ni daraja la kutoka kwa Mbosso, kaanza na Bonge la Dada. Hapo mwingine tunapata Bonge la Kaka, labda kaka Chikonda, dada mwembamba. Ndio maisha yanatakiwa yaende hivyo. Ndio maana tulikuwa tunataka hizi nafasi.
Lakini pia tumeona kwenye umekuja na Kani Music, lakini watu wengi walitarajia kwamba huenda Kani Music ikawa ni kama record label, lakini wanashangaa ni umesimama mwenyewe kama solo.
Ndio. Ndio.
Vipi tutarajie kuwepo kwa wasanii kwenye Kani Music?
Na pia niweke sawa hapa na niwatoe hofu. Mimi nitachelewa sana kuwa na wasanii. Kwa nini nitachelewa? Sio kwa ubaya, kwa sababu vijana wengi wana ndoto za kufika hapa ambapo sisi tumepata bahati ya kufika na pengine kuwa na ndoto kubwa zaidi. Ndoto hizo zinahitaji kukamilishwa na mikakati. Mikakati ambayo wewe ambaye unaenda kuwachukua na kuwanyanyua uwe tayari ushakuwa madhubuti kuwasimamia na wenzako. Sitaki kumchukua kijana nikampa umaarufu akateseka. Umaarufu unatesa sana. Bora leo mtu sio maarufu, lakini ukiwa maarufu afu mambo akawa hayaendi mzee, ni mateso makubwa sana. Unakuwa unamtesa mtu anashindwa kufanya vitu kwa sababu kashajulikana, kwa anateseka. Kwa itafikia tu nitasimamia wasanii lakini nitachelewa sana. Na njia nyingi nahisi ambazo naweza nikawasaidia vijana wenzangu wengine, lakini sio pupa ya kutaka kuonekana eti na mimi nasimamia wasanii. Mzee wangu sitaki kuwa muongo kwenye hili.
Okay. Mbosso, tunaweza tukasema kwa sasa hivi umemaintain pakubwa sana kwenye soko hili la hapa ndani ya nchi. Vipi kuhusiana na nje sasa? Kwa sababu umeanza kujisimamia mwenyewe na tumeona ukubwa na maarifa makubwa na hekima kubwa kwenye muziki wako.
Ndio.
Na tuseme ubunifu pia. Umebobea kwenye ubunifu, audio ni kali sana. Je, kimataifa umejipanga vipi huko mbeleni?
Sahihi. Kwenye safari ya muziki mimi sasa hivi ni sasa nimeanza upya kwenye chumba changu.
Okay. Ndio.
Nilimuona pia kakaangu Almando kutoka Bongo 5 sikosei.
Yes, yeah.
Aliongea sana kwamba Mbosso, nataka nikuone unaenda international, nataka nikuone unaenda international.
Okay.
Anadhani kwenda international ni kuamka asubuhi kwenda international.
Okay.
Yani kwamba una passport, unatiliwa visa, unaenda international.
Okay.
Haipo hivyo. Kwenda international sio ubwabwa na maharage.
Ndio.
Yani unatakiwa ukae uweke mikakati. Mimi sasa hivi ni msanii ambaye nimeanza baada ya kutoka Wasafi.
Ndio.
Natakiwa kwanza niwaaminishe watu kuna vitu naweza kuvifanya nikiwa mimi mwenyewe. Ndio maana nimeona EP yangu sijataka collab. Kwanza niwaoneshe watu kwamba mimi nina talent. Naweza nikafanya hivi na hivi na hivi na mkafurahia muziki wangu.
Okay.
Baada ya hapo sasa tuanze mikakati ya mambo mengine. International kuna wakati utafika utazungumza kabisa sasa natakiwa niende international.
Okay.
Na mimi mwenyewe nita sense hiyo moment. Kuna kwamba hapa natakiwa niende international.
Okay.
Ukitaka kwenda kuzima moto kwa jirani na kwako kunaungua, wewe ni mpumbavu bado.
Okay. Kwa hiyo kauli ni ipi kwa Almando sasa ambaye alisema zile kauli?
Najaribu kumweka sawa Almando, anashauri na ananijenga kama mdogo wake. Na appreciate, namuona akifanya hivyo mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Ila kitu pekee ninachoweza kumwahidi, siwezi kumdanganya sasa hivi mimi nina plan ya kwenda international. Nahitaji kuweka kwanza uaminifu wa muziki wangu kama Mbosso Khan au kama Khan Music. Mwanzo niliaminika kupitia Wasafi, niliaminika na Yamoto Band, Wasafi, yani hizo room number 1, room number 2, kwenye hii room number 3 nataka kwanza niwaaminishe Watanzania kwanza tunaweza tukafanya hivi. Sasa kutoka sasa hivi tuweke mikakati ya kwenda international. Nikisema kwa sababu Almando kaniambia niende international, kwa kesho asubuhi ni sasa nibebe mabegi niende international. Haipo, sio hivyo ujue. Kwenda international sio kuamka asubuhi kufagia uwanja kuchukua mabegi yako uko airport.
Okay. Ndio.
Kunahitaji mikakati na plan.
Okay. Okay, mimi kwa upande wangu sababu mimi nakufuatilia sana Mbosso na mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda unachokifanya. Wakati unakwenda kuzindua album, mchakato wa Diamond Platnumz pamoja na timu yake pamoja na watu kadhaa walikuwa ndo wanaanza sasa kuondoka kwenda London kukiwasha huko.
Ndio.
Labda utuambie album imetoka na natumaini Diamond amesikia baadhi ya nyimbo na nini. Comment yake ni ipi sasa kwako?
Umeona ameposti, kama umeona hata mwenyewe aliposti wimbo wa Power, alidedicate kwa mpenzi wake. Kwa hiyo nadhani sio kitu ambacho napaswa sana kukiongelea na kiko dhahiri shahiri. Ameonyesha love na amesupport.
Mbosso.